Nipo maeneo haya haya ya viunga hivi vya Benjamin Mkapa na naendelea kukutana na mashabiki moja, mbili, tatu. Hapa niko na shabiki amevalia kabisa hivi vigunia na vimechorwa rangi ya Yanga na kichwani kwake amemchora Pacome. Kwa nini Pacome?
Yule jamaa ananikosha sana yule. Anatereza.
Ndio.
Anatereza kama kuna samaki fulani wanaitwa kambale wale. Wanapatikana kwenye mabwawa. Ukiwakamata yeye anateleza tu.
Anateleza.
Anateleza.
Bana, leo siku yako ya leo ni naona itakuwa ni nzuri sana. Unaitwa nani kwanza?
Kwa jina naitwa Amiri Jumbe, ila MK naitwa Fisi la Nchi.
Umejiandaa vipi na matokeo na mchezo wa leo?
Kwa siku ya leo mchezo tulionao leo tunaenda kuchukua ubingwa tukiwa na magoli yetu matatu mkononi. Kwa
Simba Sports Club imejiandaa ikiwa na wachezaji wake wapya ambao wale wana forward wapya wazuri sana ambao wameonekana katika mechi mbili tatu hapa na mechi ya juzi ya Simba Day wameweza kuscore magoli mawili. Wewe unaionaje beki yako ya Yanga Sports Club? Je, inaweza kwenda kuzuia mafuadi wa Simba Sports Club?
Kwa jinsi nilivyowaona kwa Simba Day, kama ndio hicho kikosi walichonacho, wanapigwa tena tano.
Wanapigwa tano.
Wanapigwa tano. Kwa kikosi walichonacho, kama kile cha Simba Day ndo watakachokileta leo, tano zipo.
Je, umemsikia maneno mazuri au maneno yake kocha wa Simba Fadlu alikuwa akizungumza kwamba Yanga ndio inatakiwa iwe na pressure. Wewe unakwenda kusema kwamba mnashinda tano. Je, unaonaje? Je, hii pressure kwenu ipo au haipo?
Kaka yangu, yani baba awe na pressure nyumbani kwake. Ushaona hiyo? Yani mtoto amtishie baba.
Kwa hiyo mtoto hawezi kumtishia baba na baba hawezi kuwa na pressure nyumbani kwake.
Baba hawezi kuwa na pressure nyumbani kwake. Wale bado ni watoto wetu, tunaendelea kuwabembeleza mwana. Ila leo tunapiga chuma tatu tu. Tunawapumzisha. Tunakutana NBC.
Naam, na unawaambia vipi mashabiki wenzako wa Yanga waende wakiwa wanajua wanashinda magoli mangapi kwa siku ya leo?
Yaani kwa yule ambaye ana pisi lake pembeni, yani yule akumbatie leo ubingwa juu juu, aende na pressure. Nawaambia mimi niko pale, wakija tukifungwa waje wachome hata geto langu maskani.
Sawa, na hii design amekudesign nani?
Hii kuna fundi wangu yule pale, labda tumuite na yeye aje pale.
Alikudesign? Yuko wapi alikudesign?
Mwenye kepu huyo.
Mwenye kepu. Njoo mwenye kepu leo mdesign kidogo. Tunataka tujue hii design inaitwaje? Bana wewe tumesikia ndio umedesign hili vazi. Hili vazi bwana linaitwaje? Hebu waambie watazamaji wapate kujua hili vazi kwa siku ya leo linaitwaje.
Hili vazi linaitwa na kupiga kichwani tu. Hii moja.
Inaitwa na kupiga kichwani tu.
Na kugonga kichwani tunapiga Yeah.
kichwani. Ndio maana hili vazi.
Maana hili vazi.
Sasa nashukuru sana. Bana unaitwa nani?
Naitwa Adoni Usru Sato. Kutoka pande za Mwananyamala moja.
Pande za Mwananyamala. Wewe ni Mamelodi ama ni Young Africa?
Mimi ni Yanga ndugu yangu. Ila mimi na waga naenda kuangalia kimpira sio kishabiki. Hata nikifika ndani mimi naweza nikatulia naangalia wachezaji wanavyocheza fresh, kama kakosea mimi naweza nikasema huyu kwa kweli refa kakosea au kafanya ukweli, lakini siendi kupiga makelele. Naenda kukaa kutulia kuangalia mpira ili na mimi niweze kujifunza wale walichokifanya.
Asante sana, na nikiwa bado niko hapa viunga vya Benjamin Mkapa na nilikuwa na washabiki hawa wa Young Africa kama unavyoona, na nataka piga kelele kwa Young Africa, piga kelele kwa Young Africa. Asante sana.